Usiku wa tarehe 2 mwezi Machi 1901, miaka zaidi ya 120 iliyopita, lilitokea jambo ambalo lilibadilisha historia ya soka baada ya mbwa kupotea huko Manchester. Shida ilianzia hapa mnamo mwaka 1894 wakati klabu ya Newton Heath waliposhushwa daraja la pili. Hapa na wazungumzia waanzilishi wa Manchester United. Baada ya misimu miwili tu kwenye ligi daraja la kwanza, kiwango cha timu hiyo kilianza kuporomoka na kushuhudia kuhama kwa wachezaji kadhaa muhimu. Licha ya kusajili wachezaji wapya, Newton Heath alishindwa kupanda ligi daraja la kwanza, na hadi kufikia mwaka 1900 mambo yalizidi kuwa mabaya na ilifilisika. Klabu ilianzisha kampeni ya kuchangisha fedha katika ukumbi wa St James kwenye barabara ya Oxford katikati mwa Manchester kuanzia tarehe 27 Februari hadi tarehe 2 Machi 1901. Lengo kuu ilikuwa ni kukusanya pauni 1000 kwa kila siku, ambayo inakadiriwa kutofika hata pauni 80,000 kwa thamani ya sasa. Lakini jambo halikutimia. Jeraha liliongezeka zaidi pale taarifa ilipokuja kwa maskauti wa klabu wamepotea, akiwemo mbwa mweupe aliyojulikana kama Meja. Mbwa huyo alikuwa akimilikiwa na beki wa pembeni wa Newton Heath na nahodha Harry Stafford, na siku za mechi alikuwa akionekana uwanjani akiwa na kisanduku cha kukusanya michango shingoni mwake. Kutoweka kwa Meja ndio kukawa mwanzo wa mfululizo wa matukio ambayo yalibadilisha historia ya timu kutoka kufilisika hadi kuwa timu iliyobeba ubingwa wa ligi daraja la kwanza kwa kipindi cha miaka 7. Baada ya kuzunguka katika mitaa Manchester kwa muda mrefu, Meja alifika kwenye mgahawa ambapo alimvutia mfanyabiashara John Henry Davis ambaye alitamani amnunue mbwa huyo kama zawadi kwa binti yake. Davis alimtafuta Stafford kupitia tangazo katika Manchester Evening News, lakini Stafford hakuwa tayari kuachana na Meja, hivyo alikataa ofa ya kwanza. Newton Heath akiwa katika hatari kubwa ya kufilisika, Stafford hatimaye alikubali kwa kumwomba Davis awe mdhamini wa timu naye ampatie Meja kama zawadi ya siku ya kuzaliwa ya binti yake. Nyakati ngumu hazidumu. Newton Heath mikononi mwa Davis akiwa na wawekezaji wengine wanne pamoja na Stafford, hatimaye waliokuwa klabu kutofilisika. Kisha Davis akawa mwenyekiti wake mpya, naye nahodha Harry Stafford alipewa nafasi ya mkurugenzi wa timu. Na kufuatia msukosuko huo, chama cha soka kilikubali Newton Heath kuendelea kucheza, lakini chini ya jina jipya. Hapa ndipo Manchester United ilizaliwa. The Reds walizaliwa rasmi na kutengeneza nafasi katika historia ya soka. Thank you Meja. Asante nahodha Harry Stafford. Glory, glory Man United.